أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما ذكره الذاكرون الأرباب، وصل وسلم على سيدنا محمد ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala ametupa fursa kuiona siku ya leo. Kama tulivyoambiwa hapa mbeleni, lazima tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala lakal hamd wa lakal shukr. Mwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Tumeinuka leo, tumeweza kufika paka hapa, tunasikiza, tumefanya exercise kidogo. Yote ni neema, tutamrudishia nani? Allah. Na sisi ni vijana, vijana sisi Allah ametupatia nguvu, lazima tumwombe tena Allah alhamdulillah. Sasa wewe kama kijana umepatiwa nguvu, umepatiwa akili, umepatiwa uwezo. Je, akili yako utaitumia vipi? Je, nguvu zako utazitumia vipi? Je, ujana wako utautumia vipi? Hiyo ndo maudhui yetu ya leo. Vipi sisi vijana tutaweza kuchangia katika dini yetu ya Kiislamu? Twaweza ama hatuwezi kuchangia? Twaweza. Kama vijana wakati wa Rasul sallallahu alaihi wasallam waliweza kuchangia kwa namna mbali mbali, basi sisi lazima tuwafanye wao ndo vigezo vyetu vyema, kudwatun hasana, tuweze na sisi kufanya kama wao walivyofanya. Tukiangalia wa kwanza, tumwangalie Ali radhiallahu anhu. Nani anamjua Ali hapa? Msijali, mimi ni mwalimu, napenda kuuliza maswali sana. Nani anamjua Ali katika sisi? Ali radhiallahu anhu. Nani? Ali ni nani? Ni sahaba. Ehe. Sahaba gani? Naam, enuka mama utuambie. Ni khalifa. Barakallahu fik. Khalifa wangapi? Wanne. Vizuri sana, hivyo ndio nilikuwa nataka. Sahaba Ali, khalifa wangapi? Wanne. Na si tumesoma katika sira yetu kwamba sisi awalu man amana bihi minas subyan Ali radhiallahu anhu, wa kwanza aliyoamini katika watoto alikuwa ni nani? Ali radhiallahu anhu. Haya, huyu Ali tumwangalie vipi aliweza kuchangia katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa kuwa Ali alileleka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipotaka kugura kuenda zake wapi? Madina. Nani alimuacha kulala katika kitanda chake? Ali radhiallahu anhu. Rasul sallam akamwambia, mimi naondoka hii usiku, Makureish wamezunguka nyumba wanataka kumuua Rasul sallallahu alaihi wasallam. Basi akamwambia Ali, toka wewe, njoo ulale katika kitanda changu, lala katika kitanda changu, na hizi amana za watu make sure usubuhi ikifika uziregeshe kwa kila mtu. Ali katika umri wake ulo alioko ameweza kuwa mwaminifu mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam akampa amana za watu wote kuzifanya nini? Kuziregesha. Ndo sisi lazima tujifunze katika haya. Lazima kitu chochote tunachopewa tuwe na uaminifu.
Dini yetu inatufundisha nini? Amana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal. Allah sema sisi tuliupatia neno amana kwa mbingu na ardhi na majabali, kila hivi viumbe vikakataa. Fa abaina an yahmilnaha fahamalaha al-insan. Mwanadamu akasema, ya Allah, mimi niko hapa nitaibeba neno amana. Basi Allah asema innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu ni mwenye kuwa ni jahil, hafahamu kama amana ni neno kubwa. Sasa sisi tumepatiwa dini yetu ni amana. Sisi tumeambiwa kama ujana wetu ni amana, tutakuja ulizwa juu ya ujana wetu vipi tuliutumia. Katika maswali ambayo siku ya kiyama watu wataulizwa, moja yao ni vipi ushababu wako uliutumia. Na angalia fadhila ya kutumia ujana wako vizuri. Tuambiwa moja katika wale watakaokuwa katika kivuli cha Allah siku ya kiyama, jua litakapokuwa hapa, si tunajua jua litakuwa karibu na kichwa chetu. Sasa tunaambiwa moja katika ya wale watakaopata kivuli cha Allah, manake kuna watu makundi saba, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla fi illa dhillah, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atapeana vivuli kwa watu, basi mmoja wao, kundi la moja wao ni wale ambao ni vijana waloweza kuutumia ujana wao kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hilo ni gumu kwetu sisi? Si gumu, tunaweza tukashikililiana na dini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona wenzetu walikuwa vipi? Walikuwa vipi katika dini yao? Ali radhiallahu anhu aliweza kuchangia pakubwa mpaka mwisho akawekwa yeye kuja ni nani? Ni khalifa. Tumwangalie Zubair, alipawa katika umri wake mdogo sana kuwafanya nini? Kuangalia jeshi, kuwa yeye ndo kiongozi wa nini? Wa jeshi, kwa umri wa miaka 13. Miaka 13 anaweza kuongoza jeshi. Hapa nani, wangapi wako na umri wa miaka 13? Wangapi wana miaka 13 na kwenda juu tuseme? Sasa leo kama sisi tukiwapa nafasi ya kuongoza madrasa tu, hata si jeshi, utaweza? Utaweza? Mashaallah, tabarakallah. Huo ndo moyo tunataka. Hivyo tuangalie wenzetu walipokuwa na umri mdogo waliweza kufanya nini? Kuongoza majeshi kwenda kuitetea dini ya Allah. Basi na sisi tukipawa uwezo wa kuongoza japo wanafunzi wenzetu katika masomo, katika mambo mbalimbali, basi na sisi tusichoke. Tuwe na nguvu, tuwe na hima, tuwe na hamu ya kuongoza nani? Wenzetu. Na sisi hasatan, sisi kama wamama, kama wasichana, sisi ndo tunaongoza wenzetu. Waambiwa umma, mwanamke akiongozeka katika umma, umma ule umefanya nini? Umefaulu. Na mwanamke akifasidika katika umma, basi umma ule ushafanya nini? Ushaharibika. Sasa sisi tuanzia hapa udogoni. Sisi lazima tushikamane, tutafute kujua ilmu. Wenzetu walisoma wakiwa hali ya umri mdogo mdogo. Utakuta wengine washamaliza Qur'an hali ya kuwa miaka 9, miaka 10, miaka 6, miaka 7. Sisi hao ndo watu sisi twafaa kuwatazama, kusema na sisi tunataka kuwa kama nani? Kama wao. Kama wao wameweza, na sisi pia tunaweza hivyo na zaidi. Waangalieni wanawake waliokuwa bora mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawapigia mfano katika Qur'an.
Nani awajua hawa wanawake bora waliopigiwa mfano katika Qur'an? Naam, uko mwisho naona mkono. Naam, Fatma binti Rasul sallallahu alaihi wasallam ni mmoja wa wanawake waliopigiwa nini? Mfano mwema katika nini? Katika Qur'an. Nani mwingine? Asia. Asia mke wa nani? Zaujatu Firaun. Alikuwa na nini Asia? Alikuwa ni mke wa nani? Wa Firaun. Lakini akamuomba Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Angalia maulama wanatuambia nini ukitaka kujua kwa nini huyu mwanamke alikuwa mwema zaidi mpaka akapatiwa hadhi hii, ni kwamba alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, akataka kuwa karibu na Allah kabla kupata nyumba. Amemwambia Allah, Rabbi ibni li indaka, amwambia mwanzo indaka, karibu na wewe, kisha ndo akataja nini? Nyumba. Ametaka ukuruba wa nani? Wa Allah mwanzo, kisha baadaye ndo akataka kufanya nini? Kujengewa nyumba. Sasa wewe utapata mafunzo gani katika maneno haya ya Bibi Asia? Ni kwamba mwanzo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, Mola wangu nijalie na mimi katika waja wema, niongoze na mimi ya Rabb. Kisha baadaye unamuomba ya Rabbi, nipatie na mimi ilman nafian, ilmu yenye nini? Manufaa, baadaye na watu wafaidike kupitia nani? Kupitia mimi. Kwa hivyo tuna learn katika lesson la Asia mraata Firaun kumuomba Allah mwanzo akamwambia Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, kisha baadaye akasema nini? Wanajini min firauna wa amalihi, ya Rabbi niokoe mimi kutokamana na nani? Na Firauni na amali zake. Wanajini min alqaumi dhalimin, niokoe mimi kutokamana na watu waliofanya nini? Waliodhulumu katika hii dunia. Na waambiwa imani yake ilikuwa kubwa mpaka Firauni amwambia, wewe wataka kuwa katika watu wa Musa, basi na mimi tutafanya nini? Hatutokubali wewe kuwa katika hawa. Akasacrifice maisha yake, akauliwa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyu ni Maria, ni nani? Asia. Nani mwingine katika wanawake waliopigiwa mfano bora katika Qur'an? Nani? Sijasikia. Aisha radhiallahu anha. Mashallah, barakallahu fik. Aisha, uchangio wake katika dini ulikuwa ni gani? Aisha aliolewa mdogo sana na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa na umri wa miaka takriban 9. Akawa amesoma kwa wingi kupitia kwa nani? Kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mpaka baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kufa, wanaume walikuwa wakienda nyuma ya hijabu, kuna pazia, wanasoma kupitia kwa nani? Kwa nana Aisha. Huyo yani mfano mwema kwamba Waislamu wanawake kama sisi tunaweza kutafuta ilmu tukanufaisha na jamii mpaka nani? Wanaume tukawanufaisha. Mfano bora huo wa nani? Wa Bibi Aisha radhiallahu anha. Na hadithi nyingi zimepokewa kutoka kwa nani? Kwa Bibi Aisha radhiallahu anha. Mwanamke mwingine bora aliotajwa katika Qur'an ni nani? Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Mwenyezi Mungu atuambia Maryam ibnata Imran, mtoto wa nani? Wa Imran, ambaye alijihifadhi, hakujitoza namna hiyo, hakujiweka kama watu wengine, alikuwa saa yote anajistiri. Sasa sisi kama wanawake wa Kiislamu, sisi ni nini? Usitoke na kileso tu mjifunga hivi. Mtandio uko wapi? Uko chini umeanguka, si niko hapa hapa nyumbani. Stara yako itakuwa iko wapi? Hifadhi yako kama banat itakuwa iko wapi?
Lazima ujiangalie, ujistiri, sauti yako iwe chini, isiwe nini, isiwe juu ikawa inasikikana. Mavazi yako yawe ni ya kustirika, usivae kama wanavyovaa watu wengine ambao hawako katika mila ya nini, ya Kiislamu. Na siku zote sisi twapenda kujifananisha na watu ambao hawako katika nini, millatul Islam, hawako katika mila ya Kiislamu. Na tuambiwa man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, atakayejifananisha na watu basi na yeye yuko katika hao watu. Leo sisi tukivaa mavazi yetu, tukivaa masuruale na mashati bila kujistiri, tumejifananisha na nani? Tumejifananisha na nani? Wanaume. Tukishajifananisha na wanaume na tushaambiwa kwa mujibu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin, atakayejifananisha na watu basi na yeye atakuwa katika hao. Sasa na ukijifananisha katika mwanaume umeingia katika mambo gani? Kaumu Lut. Unajifananisha na wapi? Watu wa hao, watu waovu Mwenyezi Mungu aliowaangamiza mpaka akawaambia faja'al.